Somo linasema na jirani yangu ni nani? Nafikiri tulilianza Jumatano. Who is my neighbor? Na jirani yangu ni nani? Uliza hilo swali, andika tu hivyo hivyo kichwa cha habari, na jirani yangu ni nani? Who is my neighbor? Tusome Luka sura ya 10 mstari wa 25. 10:25. Natazama mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, ni Luka sura ya 10:25. Kwa hiyo naanza kwenda kasi, na nyinyi msikilize haraka haraka na msome haraka haraka, mfungue Biblia haraka haraka, kwa sababu mimi nitahubiri haraka haraka na nyinyi msome haraka haraka na msikilize haraka haraka. Ukisikiliza pole pole nitakupita huku nikienda. Haleluya. Inabidi msikilize haraka haraka, kwa maana mimi nahubiri haraka haraka kwa sababu ya muda. Na tazama mwanasheria ni Luka 10:25. Nimerudia kwa neema na sitarudia tena. Luka 10:25. Na somo linasema na jirani yangu ni nani? Who is my neighbor? Na tazama mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi na utaishi. Naye akitaka kujidai haki akamuuliza, na jirani yangu ni nani? Si unaona hilo ndio somo sasa. Na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomuona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipopita pale akamuona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomuona akamhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Na siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimikiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe, katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeanguka kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Na hili ndilo neno la Bwana. Safi kabisa, mmekuwa wanafunzi wazuri. Tumshukuru Mungu. Haleluya. Na hili ndilo neno la Bwana. Amen. Haleluya. Ninyi mmekuwa wamishonari, sasa mtaenda kanisa lolote kupeleka umisheni. Maandiko yamesema ya kuwa na jirani yangu ni nani? Ni huyu mwanasheria aliuliza hilo swali kwa Yesu. Lakini tumesoma vizuri tukasikia aliuliza akitaka amjaribu. Yaani mwanasheria, ngoja nifafanue mwanasheria ni nani? Muda ule Musa walipotoka tuseme Misri, Musa akasafirisha Waisraeli, walipewa sheria. Walipopewa sheria ziliandikwa, na zilipoandikwa kuna watu walisoma kusoma na kuelewa sheria. Na ndipo sasa mtu akikosea anaenda kuhukumiwa sawa sawa na sheria. Na sheria zilikuwa kali mno, zilihitaji watu makini sana, kwa maana zilikuwa zinasema iwapo mtu atapatikana na hatia, kuna wakati ilikuwa inabidi apondwe mawe, yaani mpaka kufa. Kwa hiyo sheria hazikuwa za mchezo, zilikuwa zinagharimu maisha ya mtu afe. Kwa hiyo kulikuwako na wanasheria waliosoma ili kusikiliza kwa makini haya mashitaka. Kama hayo mashitaka yakisikilizwa kizembe kizembe, wataua mtu asiyekuwa na hatia, na maandiko yanasema watamwaga damu isiyokuwa na hatia, na Watakuwa na hatia kwa Mungu. Kwa maana sheria zilikuwa zina matatizo yake, mpaka leo tunazifahamu zina matatizo yake, isipokuwa neema ya Yesu ndiyo imetufungua kutoka kwenye sheria na kuingia kwenye neema na imani. Kwa maana sheria matatizo yake ni matatu. Tatizo la kwanza, sheria unaweza ukaipiga kona ya kwanza, ya pili, ukatenda dhambi, na kwa sababu hukuonwa tayari wewe ni mtakatifu Yohana, kumbe una madhambi tupu. Ni kwa sababu sheria mpaka uonwe na mashahidi wawili mpaka watatu ndio ushuhudiwe ya kwamba wewe unakosa. Kwa hiyo nikipiga kona ya kwanza, ya pili, hamna nionaye, tayari mimi sina hatia, na wakati huku huku nina hatia. Ndio tatizo la sheria. Tatizo la sheria la pili, unaweza ukasingiziwa na wakainua mashahidi wa uongo. Utafanyaje na wakati umesingiziwa? Mimi siku moja nilipokuwa kwenye umisheni huko Ziragura, ilikuwa Yozu. Yozu kuna Ziragura, sio Ziragura, sio kitabu, ni kijiji. Ni kijiji. Ni kijiji. Ziragura, Yozu, Ntama, Rugata, hivyo. Hiyo sio chakula, sio aina ya nyama. Ni majina ya kijiji. Sasa nikiwa Yozu, waumini walikuwa bado kama hawa, si unaona ndio naanza na muumini mmoja. Jana nimefikisha waumini wawili, mwingine ameamini jana. Kwa hiyo hawajaweza kunitunza. Si mnaona wapendwa? Kwa hiyo inabidi mimi nifanye tu kazi sasa ili nipate ka msosi, mkate wa kila siku. Sasa wakati ni mimi nikiwa pale, ninaweza kujenga nyumba ya mabanzi. Yaani nikayapangilia kama vile baa mnavyovionaga vya mabanzi, viosiki vya mabanzi, naweza nikapangilia na urembo, nikapamba. Sasa mtu mmoja akasema nijengee nyumba ya wageni, yani wao wanapumzika, wao wadagaa hapa, wanalipa kahera kangu hapo, basi tengeneza vyumba 12. Nikasema hamna shida, tukaelewana shilingi laki ngapi, laki nne hivi. Lakini sio ndogo kwa sababu na ulikuwa hujaiona. Sasa inabidi nijenge. Nikajenga. Sasa lakini nilimshauri kitaalamu, maana nikiwa mjenzi lazima mimi ni nani? Ni engineer, na mtoa ushauri. Nikamwambia haya mabanzi ni mabichi. Kwa hiyo tukiyapiga yakikauka hayatajari kuna misumari ilipiga, yataacha mianya. Na ile mianya haitakuwa njema kwako. Akasema hapana, jenga tu, tutaweka majamvi yakianza kutoa ile mianya. Nikakubali sasa, maana nilikataliwa ushauri wangu. Nilimwambia tusubiri, ingawa nilitaka hela, lakini nilipenda iwe kazi nzuri zaidi. Tusubiri hata wiki moja mbili yakauke au, lakini yeye akasema jenga vivyo hivyo. Kwa hiyo nikajenga vivyo hivyo, vivyo hivyo, mabichi vivyo hivyo. Kadiri siku zinaendelea na karibia kumaliza nyumba, na menyewe yanaanza kukauka, yanaachia. Sasa huyu ndugu sikuomba hata advance kubwa, nilijitahidi nijinyime ili nipate pamoja kawe kamtaji. Kwa hiyo sikuomba hela nyingi za advance, mpaka 50,000 tu. Kwa hiyo ingine yote ikabaki. Sasa siku nataka nimalize ile nyumba, kumbe huyu mtu alitaka nidhulumu sasa. Alitaka nidhulumu. Sasa nilipomaliza na mkabidhi, akakuta hiyo mianya. Akachukua shilingi moja akawa anaingiza kwenye mianya. Umenijengeaje hivi? Na mwinjilisti hajui kusema, anasema mwinjilisti. Umenijengeaje mwinjilisti? Hajui kusema hata mwinjilisti. Anasema mwinjilisti. Mwinjilisti umenijengeaje hivi? Eti ndio mwinjilisti sasa. Umenijengeaje hivi? Yaani anakosoa. Nikamwambia kumbuka nilikuambiaje? Nilikupa ushauri ukaukataa. Na mimi nimejenga, nunua majamvi, weka, nipe hela yangu. Akasema hakuna. Ni hivi, unalipa mabanzi yangu. Unayalipa. Na mabanzi yametoka Buria Heru huko. Buria Heru ni kijiji wapendwa. Kimetoka kule mbali, yameletwa na ngama kwenye ziwa Victoria ya milioni karibu 1.5. Na mimi nimepewa 500,000. Nikamwangalia nikamwambia kama ningelikuwa na milioni 1.5 nisingekuja kujenga siku 9 mahali hapa. Najenga na kuhangaika. Nisingekuja. Mimi nimekuja kujenga kwa 400,000, halafu nanitoza milioni 1. Nitaitoa wapi? Sema ni hivi utaipata. Twende kwa mwenyekiti. Sasa kulikuwako na wapambe. Si unaona sheria ilivyo mbaya? Kuna tupambe. Tunasema eti. Eti. Yaani kidogo naweza kutugomla hata ngao, eti ngao. Tupambe, tunywa soda za tajiri.
Tunywe pombe ya tajiri tuchupa tuwili tunavyoania huko nyuma. Tunasema eti tupambe utu. Eti twende kwa mwenyekiti kabisa. Eti amekujengeaje hivi? Eti unatuangalia tupambe. Unasema yani tunaenda sasa. Sasa njiani linaniimbia hivi, kijana wewe utafungwa. Jela, jela ni mbaya. De, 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 jela, jela ni mbaya. Alafu limepanda kabisa libaba likubwa, lakini akili finye, ila likubwa sana. Sasa wakati tunaenda linaniimbia, nikawaza nikasema hivi, lakini huyu anaweza kanifunga. Si unajua uende akili kimbia haraka haraka uitambue sheria. Nikamwambia hivi, kweli nimekubali unaweza ukanifunga kwa sababu moja, wewe unaweza kusema uongo, wewe unaweza kusimamisha mashahidi wa uongo, lakini mimi siwezi. Lakini tatu, wewe unaweza kuhonga, lakini mimi siwezi. Si unaona watu wanaonewa kabisa magerezani wapo. Mimi nimekuwa mchungaji gerezani pale kwa toka 2008 mpaka 2010 na, yani miaka karibu 8, mpaka waliniambia maskari, si uhamie hapa. Sema hapana, nikihamia pale asio nihamie niende gerezani, kuna nyumba ya wachungaji hapo. Mimi nikawa na wachungaji, ile nyumba ya wachungaji ni maaskari ndio ninawaongoza na wake zao na wengine, na hubiri neno la Bwana, na kuna kanisa kabisa hapo. Lakini mimi nikasema nikae nipange ili nibugudhiwe bugudhiwe nijenge, maana pale kila kitu kipo, mpaka na kulimiwa, unalimiwa na wafungwa, unapandiwa kwa kamba na wafungwa, wanaweka mbolea wenyewe, wanapalilia wenyewe, wanakuvunia mahindi wenyewe, na kusaga. Ukiliona gari la magereza nenda kusaga, unatupia kadebe kako mwenyewe. Yaani wewe unakuwa bosi, lakini ubosi ule baadaye ukiletewa barua, asante sana kwa utumishi uliotukuka, tunaomba uipishe nyumba ya Mayo, nitaenda wapi? Sasa nilikataa kukaa hapo. Lakini niliwahudumia. Natokea Busweru, walikasirika kidogo, lakini waliponitembelea wakakuta najenga, wakaniambia haya, leta matofali na kila kitu tukuletee wafungwa wakujengee. Nikasema wakinijengea mimi simenti nakopa kwa Mangi, misumari kwa Muha. Sasa mimi sina vitu vya pamoja vya kujengewa siku moja. Kwa hiyo wakawa wananipa nauli na sasa mule kuna watu wamefungwa, wamesingiziwa kabisa, wamesingiziwa. Likaniuliza, kwa sababu lilikuwa linanitisha niogope. Likaniuliza hivi, wewe unatakaje? Sasa mimi nikulipe. Ehe. Unanilipaje? Nikamwambia haya, subiri kwanza, twende niende nitafute hela, halafu nitakuitia. Ni tuelewane hapa hapa. Nikamwambia hivi, nakulipa mabanzi 30, kwa maana yale mabanzi ndio yaliyoachia mianya, nitayalipa. Akasema sawa, kwa sababu nilitaka kunidhulumu. Nikasema sawa. Nikaenda mshiriki wangu mmoja akanipatia hiyo 30,000, kila banzi 10,000 10,000, nikanipatia nikalipa. Nilipo sikiliza. Sikiliza. Nikaniambia hivi, kabla sijalipa nikaniambia hivi, chagua mawili. Uibomoe ujenge au unilipe kwa milioni hizo. Mimi nikachagua kubomoa na kujenga. Si unaona? Nikabomoa nikajenga tena siku 10. Siku 10 mabanzi yamekauka. Na tena hiyo siku ya 10 anakuja, kulikuwa na banzi moja kama tumbo la nyoka hivi. Yaani kama nyoka imemeza nini? Chura, unaona ina tumbo. Sasa ni ngumu kulilanda lilingane na lenzake, labda utalimaliza. Kwa ikabidi kamwanya kaliko baki niweke kabanzi kengine.